Mambo anayozidi kuyafanya Sabra Mame the Brand, wengi sana wanatafsiri kwamba ni kama alikuwa anasubiri kipindi hiki ili aweze kulipiza ama ili aweze kumuumiza Queen Darleen, na ndo kipindi hiki kimefika kwa sababu stori za hivi karibuni zinaeleza kwamba Queen Darleen pamoja na Isaka hawako tena, na Queen Darleen kwenye ile ndoa alikuwa ni kama mke mdogo ama mke wa pili. Kutokana na posti za Queen Darleen na mengi sana kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, ni dhahiri kabisa kwamba hawa watu hawako sawa na hawako pamoja. Sasa kitendo anachokifanya ama anachoendelea kukifanya Sabra imekuwa ni too much, kwa sababu tumeona tangu apate mtoto amebadilika ghafla, lakini amebadilika zaidi ama anaendeleza mashambulizi zaidi mara tu baada ya Queen Darleen kuachana na Isaka.
Bi njoo mshikie babako kama hutaki mimi.
Kwa anatumia ni kama fimbo ya kumchapia, lakini anazidi kumuumiza kwa posti zake, jambo ambalo limekuwa ni too much. Sasa mpaka watu wanasema, yani mpaka watu wamefikia stage ni kama wamechoshwa hivi, kwa sababu unapomzungumzia Sabra kipindi cha nyuma watu walikuwa wanamtafsiri ni mwanamke fulani ambaye ni mvumilivu. Drama zote alizokuwa anafanyiwa na Queen Darleen alikuwa ananyamaza. Kwa watu walikuwa wanasema da, kweli Sabra wewe yani kweli una subra na umeendana na jina lako la Sabra kabisa, kwa maana ya kwamba ni mtulivu, ni mpole, si mtu wa mitandao. Lakini limekuwa kugeuka sasa hivi imekuwa ni kitu tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wanamchukulia awali, jambo ambalo limefanya watu wengi pia wamshushe hadhi Sabra na kumtumia ama na kumwambia maneno mengi sana kupitia posti ambayo ameiposti siku ya jana, siku ya wababa duniani.
Bi njoo mshikie babako kama hutaki mimi nishike.
Naye alitumia muda kumuishi baby daddy wake ambaye ni Isaka. Unafahamu alimzalia mtoto, na tangu alipompatia mtoto ndo tukaona kabisa kwamba Isaka mapenzi aliyarudisha kwa mke mkubwa, kwa sababu ni jambo ambalo alikuwa akilisubiri kwa hamu na alikuwa akilitamani kwa muda mrefu, ila ndo hivyo mwanamke alipitia miaka takribani mingapi, kama 12 vya ndoa isiyokuwa na mtoto ama isiyokuwa na uzao. Kwa hiyo kutokana na hayo sasa Sabra imekuwa ni kama design fulani hivi mambo anayoyafanya baada ya kuona sasa Queen Darleen hayupo tena kwenye hiyo ndoa, ni vitu ambavyo watu wengi sana havijawapendeza.
Bi njoo mshikie babako kama hutaki mimi nishike.
Sasa ngoja nikupitishe kwenye hii posti namna ambavyo Sabra anavyozidi kumuumiza mwenzake Darleen kuhusiana na posti ambazo anaziposti nowadays na maneno anayoyaandika. Alafu nitakupitisha kwenye comment ili uweze kuona pia mashabiki walivyozungumza kuhusiana na haya ambayo anayoendelea kuyafanya Sabra. Alichokifanya, ameposti video ya faragha kabisa chumbani akiwa yeye na mume wake. Na unaona kabisa kama mume wake huku juu hakuwa amevaa vest wala hakuwa amevaa nini ile faragha, unajua chumbani. Then akaandika Happy Father's Day babake Batsam Isaka. Tunakupenda baba, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, mwanaume wangu wa kwanza maishani mwangu.
Bi njoo mshikie babako kama hutaki mimi.
Asante kwa zawadi kubwa ya maisha yangu Batsam. Asante mume wangu Isaka. Akamaliza hivyo. Ni wishes ambayo alikuwa anamuishi katika siku ya baba duniani, na akasema kwamba wanampenda, ina maana yeye na mwanaye, lakini pia wamemtakia heri ya maisha marefu na mambo mengine kama hayo. Lakini ni video ambayo unaona hata inavyoonekana ni mtu ambaye alikuwa anaringa, alafu vile vile ni video ya watu watatu. Kuna yeye pamoja na mume wake, lakini pamoja na mtoto wao, inasikika sauti akiwa analia. Alafu Sabra ni kama anamwambia, jamani bia, hutaki mimi nimshike baba yako? Haya njoo sasa umshike. Unaona? Sasa kuna comment nyingi sana watu wamecomment hapa. Wengine wanamwambia ndo muda wako huu wa kujidai, lakini wengi sana ni design fulani hivi wanamshauri kwamba asizidishe.
Bi njoo mshikie babako kama hutaki mimi nishike.
Lakini pia hata Mange Kimambi unamkumbuka ni miongoni mwa watu ambao waliingilia hii issue na wakamshauri Sabra. Akamwambia mama, usizidishe, wanaume huwa si wa kuamini kihivyo, kwa sababu kama aliweza kutoka kwako, alishindwa kuwa mvumilivu kwako kwa tatizo lako, labda kukosa mtoto na mambo mengine kama hayo, akaenda kuoa mke mwingine, basi hata wewe pia anaweza akakubadilikia siku yoyote. Kwa hiyo usijiachie sana. Lakini Sabra design fulani hivi kama haelewi, ni kama ni mtu ambaye ameingia kwenye ndoa juzi au jana, au ameanza mahusiano juzi au jana, kwa sababu mahusiano mapya ndo mara nyingi anakuwaga na viherehere sana. Kwa hiyo ndo maisha ambayo anaishi Sabra sasa hivi, na watu wengi kuhisi labda ni kama aliyapania sana kwamba alipania hiki kipindi kifike ili aweze kufanya mashambulizi kwa Queen Darleen. Sasa kuna huyu hapa amecomment akasema, wacha we nyumba kubwa, utabaki mawinguni.
Bi njoo mshikie babako kama hutaki mimi nishike.
Lakini Isaka na yeye hakuwa mbali, ambaye ni mume wa Sabra, alicomment kwenye ile post akaandika love you my wife. Mwingine akacomment akasema, deka mama, ni muda wako, ila usizidishe nawe ukawa kama yule wa kusema mume wangu peke yangu. Mwingine Akacomment akasema people have time to record whatever kind of intimacy they have. Polygamy has a lot of oak. Mwingine akacomment akasema tuliambiwa huyu hapendi mitandao, sasa hadi za vitandani tunaona. Unaona? Kwa hapa ni mtu anauliza, tuliambiwa huyu si mtu ambaye anapenda mitandao, hapendi kabisa mitandao. Na kumbuka Darling alishawahi kuzungumza haya mambo, maana kwamba aliambiwa wewe mbona uko hivyo yani, alafu mwenzako mpole.
Bi njoo mshike babako, naona hutaki mimi.
Alisema kwamba yeye hapendi mitandao sijui nini, lakini sasa hivi tunamuona ni mtu ambaye hivyo, kumbe alikuwa hajaamua tu. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba mlikuwa mnatafuta umaarufu kupitia Darling, maana umezidi sasa yatakushinda. Mwingine akacomment akasema kwamba huyu mama naye Mswahili sana. Sasa mwanaume wake si alioa baada ya kuona hazai. Badala ya mshukuru Mungu anakalia kurusha vijembe. Unapomwomba Mungu akupe utajiri, anaangalia unaomba ili uje kusimanga wenzako au kuonyesha utukufu wake. Unaona? Mwingine akacomment akasema awe kumekucha, ndio maana kwa nini, ndio maana Queen yuko busy kutuvalia. Jamani jamani.
Bi njoo mshike babako, naona hutaki mimi.
Yaani ngoja niache. Lakini huyu hapa akacomment akasema kwamba nikifika hapo ukiwenza na uogopa kama ukimwi. Mwingine akasema huo wa ngoja niachane naye. Huo anasema usituchanganye dada, bila Darling tusinge wajua mbwa ninyi. Yaani anamaanisha kwamba hayo mnayo yaringia, umaarufu mnaoringia bila Queen Darleen, wala kweli kabisa tusingemjua Isaka, lakini pia wala tusingemjua Sabra. Hawa wote wamepewa umaarufu, hawa wote wamepata kujulikana mara tu baada ya Isaka kumuoa Darling. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba haya nayo yafanya majivuno nini, wala asiringe, kwa sababu isingekuwa Darling wala tusingefahamu kama kuna mtu anaitwa Sabra wala Isaka. Mwingine akacomment akasema cha kufanya mchukue Balkisi umlee mama, maana yake mama yake dishi limeyumba.
Bi njoo mshike babako, naona hutaki mimi.
Jamani. Huyu hapa anasema ndio maana anasema hivi akili za wanaume zimegawanyika kama mishono ya suruali zao. Jamani. Huyu hapa anasema kulia kupokezana vimba mama. Mwingine akasema komesha komesha mke mkubwa na subiri ya mke mdogo jamani na yeye. Mwingine akacomment akasema naomba mumtagi yule mwenye sura ngumu akuje huku, tuko busy sie. Huyu hapa anasema tunaoteseka ni sisi. Kasa comment nyingi sana. Mwingine akasema inapoelekea mimi kama Darling nipo katika maamuzi mawili, tukutane mbinguni au kwa mganga, nimewachoka. Mwingine akasema kutesa kwa zamu, Subra kiboko, Sabra kiboko kweli wa kwangu peke yangu yu hali gani? Mwingine akacomment akasema Darling mume wangu peke yangu, mimi sina mke mwenzangu, Isaka ni mume wangu peke yangu, mimi ni sukari ya Isaka.
Bi njoo mshike babako, naona hutaki mimi nimshike.
He jamani. Sasa hapo ananukuu yale mambo ambayo Darling alishawahi kuyazungumza, alafu sasa hivi ndio hivyo sasa kifo cha mende. Yaani ni kwamba hayupo tena, unaona. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba kwa hiyo umepost ili sisi mashabiki wa Darling tuumie au? Mwingine akacomment akasema kweli kulia kupokezana, jibebishe Sabra, wengine tumeba anyway. Mwingine akacomment akasema nikipita huku tu ni furaha tu, lakini nikipita kule ni vichekesho, mume wangu peke yangu. Huyu hapa akacomment akasema Queen Darleen uko wapi tukapate lunch. Alikuwa anamchokoza Darling hapa. Lakini kuna mwingine akasema kwamba
Bi njoo mshike babako, naona hutaki mimi nimshike. Njoo.
mwingine akacomment akasema mashallah, ukiwenza Kiislamu sio dhambi, ila mke mdogo akikutambia sana ndipo ila mke mdogo alikutambia sana ndipo alipoharibu. Angekuwa tu kama wake za Dr. Mwaka tu wanavyopendana saizi kama wapendana zenu na maisha yanaendelea. Wanaume wenyewe wachache. Yaani anajaribu kutoa ushauri ama kuzungumza kwa habari ya kwamba kuwa na mke mwenza Kiislamu wala si dhambi, ila tu mke mdogo alitamba sana, ambaye ni nani sasa? Ni Darling. Kwa hiyo imefika wakati sasa yani ilifikia kipindi sasa ndio walivyoanza kunanilia sasa kujinadi ama kutamba, ndipo walipoharibu.
Bi njoo mshike babako, naona hutaki mimi nimshike.
Na akashauri kwamba kwa nini msingependana tu tangu awali kama wake wa Dr. Mwaka. Unafahamu Dr. Mwaka ana wake watatu, lakini wote ni kama ndugu. Hakuna chochote ambacho kibaya, yani haujai hata kusikia majibizano kutoka kwao. Ni watu ambao wanaoishi kama azifu, sio wake wenza kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwingine akacomment akasema da huyu dada anaboa, tulijua ni mpole, kumbe walikuwa na jambo lao, sasa ndo nini kujishaua huku na wewe. Mwingine akacomment akasema ila mimi naona uachane tu na haya mambo ya mitandao, we ni mke tena ulikutwa bikra, tulia, hizo mbwembwe mwachie Queen. Mwingine akacomment akasema nyie mnaosema mmemchoka Sabra, sasa hapa kwa peji yake mnafanya nini paka nyie jamani?
Bi njoo mshike babako, naona hutaki mimi nimshike.
Pambaneni na makasiriko yenu. Mwingine akacomment akasema kwamba na wewe umechachuka siku hizi kutwa mtandaoni ndo unalipiza, unaonekana mshamba tu na limbukeni. Mwingine akasema ndoa za mitaala shikamoo, hamna jambo la muhimu la kufanya la kujenga nchi zaidi ya kuumizana roho kisa mwanaume, huu ni upumbavu mtupu. Mwingine akacomment akasema kwamba Isaka ana mke mmoja tu, safi sana Sabra, kupendwa wapendwa wewe, raha nasikia mimi. Mwingine akacomment akasema umezidi sasa na wewe, unadhani bila Queen tungekujua wewe?
Bi njoo mshikie babako, naona hutaki mimi.
Alafu akasonya pale, alafu akasema tumechoka. Umeona? Mwingine akasema kwamba, mwingine akacomment akasema ila kumbe wewe una mbwembwe, ulikuwa unamchora tu, ulingoja ushushe mzigo. Kwa comment ni nyingi, nyingi, nyingi sana sana, namna ambavyo kuna wengine wanazungumza kwa habari ya kwamba yani hawakuzania kama huyu Sabra kama angeweza kufanya vituko kama hivi au kama angeweza kufikia kwenye stage hii kutokana na kwamba alivyokuwa mpole. Lakini kutokana na haya ambayo anaendeleza, hata kama ni malipizi, imekuwa ni too much. Yani imekuwa ni too much kwa sababu kila jambo huwa linakuwa na kiasi. Na hata Mange pia alimshauri, alimwambia vingi sana, kwa maana ya kwamba leo unaweza ukajimilikisha ukasema huyo ni wako peke yako, lakini fahamu kwamba ama tambua kwamba huyo ni Muislamu, anaweza kafanya maamuzi yoyote yale kwa muda wowote ule.
Bi njoo mshikie babako, naona hutaki mimi.
Kwa hiyo wewe kaa tu kwa akili, ishi naye kwa akili, usifanye malipizi kwa nanilia. Yani uwe na kiasi, uwe na kiasi katika chochote kile ambacho unakifanya. Lakini pia alizungumza kwa habari ya kwamba haya yote wanayoyafanya, alikuwa anayafanya alikuwa anafanya Darling kwa Sabra ni kama alikuwa anabustiwa na mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa hakemei, alikuwa anapenda. Na hata haya ambayo anayafanya Sabra kwa Darling sasa hivi, mume wake ni mtu ambaye anayafurahia. Just imagine nafikia kipindi mpaka wanarekodi, wanaimba taarabu wote, wanafanya nini wote. Kwa unaona kabisa kwamba ni jambo ambalo wote yani ni kwamba wanalifurahia, hata Isaka pia.
Bi njoo mshikie babako, naona hutaki mimi.
Lakini tumeona kwa upande mwingine Darling hajaweza kumuishi huyu baba Happy Father's Day, ukizingatia naye pia amemzalia mtoto ambaye sasa hivi ana miaka 8. Alianza kujifungua yeye, alafu baada ya miezi 3 kupita kama sikosei, ndipo yule akajifungua, ambapo Sabra pia akajifungua. Kwa hiyo tulitegemea labda kuona na yeye namna ambavyo kipindi kile na alikuwa anajinadi na mume wake na nini, tungeweza kuona post labda kumuishi huyu baba nani, baba Balkis, lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa unaweza kuona kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Yani kama ni kuachana kweli kabisa, wameachana, kwa sababu kwa namna ambavyo tunavyomjua Darling asingeweza kusema neno lolote katika hii siku ya wababa ambayo ilikuwa jana kwa huyu, Isaka ambaye ni baba wa mtoto wake ama ambaye ni mume wake.
Bi njoo mshikie babako, naona hutaki mimi.
Lakini mpaka kuona hivi ama kufikia hatua hii, inabidi tu tuamini jamani kwamba yani hakuna mahusiano ama hakuna ndoa tena. Sasa hivi mpira umerudi kwa kipa ambaye ni Sabra, na ndio kama hivi yani ana mambo anayoyafanya ni design fulani hivi watu tayari wameshachoshwa na kusema hapana, this is too much. Ungerudi tu kama hali yako ya kawaida vile ulikuwa mpole mwenyewe, ulikuwa hauna maisha ya mitandao, lakini mpaka kufikia stage hii kutupostia hizo video za huko faragha imekuwa ni too much. Punguza. Kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia kutokana na haya ambayo ameyafanya Sabra ama anayoendelea kuyafanya Sabra. Je, yanapendeza ama anaboa? Utaniambia hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.
Bi njoo mshikie babako, naona hutaki mimi.
Sasa la ziada ni
Bi njoo mshikie babako, naona